Sasa Wakenya wamehimizwa kuchukua fursa ya shughuli tamba ya usajili wa vitambulisho vya kitaifa kupata hati hizo muhimu na kisha kusajiliwa kuwa wapiga kura katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Akiongea alipozuru kituo cha kitaifa cha usajili, waziri wa usalama wa taifa Kipchumba Murkomen, hata hivyo, aliwaonya maafisa wa usajili kwamba watakabiliwa kisheria iwapo watapatikana wakiitisha hongo kama kishawishi cha kutoa huduma, akisema vitambulisho vya taifa vinatolewa bila malipo kwa wanaovichukua kwa mara ya kwanza.
Waziri wa usalama wa taifa Kipchumba Murkomen alizuru kituo cha kitaifa cha usajili jijini Nairobi, ambako alieleza kufadhaika kwamba vitambulisho 400,000 vya kitaifa vingali havijachukuliwa kutoka vituo mbalimbali vya usajili.
Around 270,000 or 80,000 are those who are replacing their IDs, and nearly 150,000 are those who are actually taking it for the first time.
Na kama sehemu ya maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027, Murkomen alitoa wito kwa wananchi, hususan vijana, kuchukua vitambulisho vya kitaifa ili waweze kunufaika na shughuli inayoendelea usajili wa wapiga kura na Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC.
As a result of application of latest technology, Kenyans can get their IDs in a matter of minutes, and delivery to the various registration centers happens between 3 and 7 days using the live capture machines.
Waziri aliwatahadharisha limbukeni dhidi ya kulaghaiwa na maafisa wafisadi kulipia vitambulisho vyao vya kitaifa.
Kama unataka ID mara ya kwanza, hakuna kulipishwa, lakini kama ulipoteza ID yako unafaa kulipa. Ningependa kusema ya kwamba tukipata Mkenya yoyote, ofisa yoyote, kama ni chifu, kama ni clerks wetu ambao wanaitisha pesa kwa wananchi, hiyo ni ufisadi na tutachukulia hatua ya kisheria na watafutwa kazi.
Pia alitoa hakikisho kwamba licha ya kuondolewa kwa sharti la usaili wa wale wanaodhamiria kuchukua vitambulisho vya kitaifa, mikakati ya kidijitali imewekwa katika azma ya kuhakikisha kuwa hakuna wowote wanayepata vitambulisho kinyume na sheria.
I've looked at cases where some Kenyans want to have an extra ID to change their age. Sometimes they want to have an ID and yet they are registered as refugees. Some people who registered and procedural as refugees are unable to get IDs and so forth. I am happy to see that technology is applied, including the fingerprint system, to make sure that no person who doesn't deserve gets national ID.
Giverson Maina, Darubini.